Days when Uhuru Kenyatta was the finance treasury. But let's go to Kakamega County, where Violet Auma is there to bring us up to speed on the feeling that wananchi from Kakamega County have to say. Good afternoon to you, Violet. And today is a big day across the country. Residents of Kakamega have a lot to say as well. But what exactly are they saying?
Exactly, yeah, as you say, Kenyans and especially residents of Kakamega County, they have a lot to say. This region being an agricultural region, and of course, one of the sectors that have been touched in the budget, we are talking about agriculture, that they have reduced the allocation in this budget. And so we want to hear from the locals what is actually happening, and according to them, the reduction of the allocation in agricultural sector, what does it even mean? And as well, of course, we'll be talking to traders who, according to them, the mamambogas and border borders of this country, this hustler nation, or rather the Kenya Kwanza government, pledged that they will be able to ensure that they are taken care of in this government. So we want to hear from them. The budget today, we're talking about 4.8 trillion. What does it even mean to them? Is it a burden or it is something that actually they are praising? Let me start tuanze na wewe kwa jina lako mami. Unafanya biashara gani by the way hapa? Na bajeti ambayo inasomwa leo tunazungumzia trilioni 4.8. Kwako wewe ulikuwa unajua bajeti inasomwa leo kwanza?
Kwa majina mi naitwa Mama Nancy Juma, nafanya biashara Kakamega County, mi nauza cereal. So kuhusu budget, mi nitaomba hivi president wetu, mi nilikuwa nampenda ama wananchi walikuwa wanampenda, tukamchagua kama president wetu. Kwa sababu ya kusema hivyo, president wetu alisema atasaidia wanabodaboda, atasaidia mama mboga nikiwa ndani, na hilo jambo sijaona kama president wetu akitimiza. Kwa hivyo nitaomba hivi president wetu akipenda tu venye anataka kufanya budget, aangalia hawa watu ambaye alitaja kwa hiyo budget, aone venye atatushughulikia.
Wewe mwenyewe kama mfanyabiashara umesema kwamba unauza cereals hapa katika soko la Kakamega. Biashara ikoje kwa ujumla? Bei imepanda, gharama vitu ambavyo unavyoviuza imepanda ama imeshuka?
Vitu vimepanda kwa sababu gharama ya mafuta iko juu. Hiyo mafuta kama president wetu atashukisha mafuta chini, vitu vinaweza shuka, alafu tusaidiane kwa hiyo budget. Alafu tena ukienda hospitalini lazima ukiwa na mgonjwa, mgonjwa nitakana apande aende kwa hospitali, hakuna madawa hospitali. Kwa hivyo mi president wetu nitakuomba tu, ukipenda tu, maisha iko juu sana, kwa sababu hata saizi venye umeona tumekaa hivi, tuko katikati wa wafanya biashara wa cereal. Ukiangalia vizuri, hakuna mwenye anashughulika kununua. Wamama wamekaa tu, hakuna kununua kwa sababu vitu vimepanda juu, mafuta imepanda juu, wamama hawezi panda gari wakija. Sasa kwa hivyo saizi si tumekaa tu. Kwa hivyo nitaomba tu president wetu, ukipenda tu, jali maslahi ambayo ulianza nayo kuomba kura.
Asante, naomba usonge kidogo kaka, na wewe tueleze jina lako. Bajeti ambayo inasomwa leo ina muhimu gani kwako na unaona ni kitu kipi ambacho serikali inatakana izingatie kumwokoa mwananchi wa kawaida?
Asante. Kwa majina naitwa Silas Agama Mwata. Kwanza nashukuru serikali inajitahidi ku make sure kwamba nchi ina run on the budget. But my concern is 4.8 trillion. Hiyo pesa ni pesa mingi, na ukiangalia tofauti ya hiyo pesa na pesa ambayo inakopwa ni pesa kidogo ambayo inahitajika, na hiyo pesa ambapo inakopwa inatakana ionyeshe kazi kwa ground. Ukikuja hapa Kakamega, ukiangalia kazi, hakuna kazi, vijana wanapata kazi. Projects zilianzishwa, they are not, zimesimama, ziendelei. So mi ningependa kuomba bwana president kwamba na CS Mbadi kwamba wasikize wananchi, wasikize kilio cha wananchi. Niko katika hii soko, wamama wengi wamelala tu, wamekaa, hawana kazi, watu wanakuja kutembea town, hawana pesa. So hiyo budget inaposomwa, hiyo pesa izunguke, ifanye projects, watu wapate ajira, so that life of a common Kenyan becomes easier. Because kama hiyo pesa haiwezi fanya kazi Kenya, it means that hiyo pesa inaenda kwa mtu binafsi.
Eneo hili ukiangalia kwamba ni eneo ambalo ni la kilimo, wengi hapa ni wakulima, lakini unakuta ya kwamba sekta kama vile ya kilimo imeweza kupunguziwa mgao kidogo. Unafikiri una kwamba labda pengine ni swala ambalo litakuwa ni tatizo hususan kwa wakulima na wa sekta ya kilimo kwa ujumla hapa nchini Kenya?
Yeah, itakuwa tatizo kwa sababu jambo la kwanza, Tuliahidiwa kwamba president, mimi nilimpigia kura, kusema kweli mimi nilipigia kura, hata watu wengi wanajua mimi nilipigia president kura, lakini kwamba alisema akiingia serikalini kwamba bei ya mbolea itashuka, lakini sasa kiwango wakipunguza katika budget inamaanisha kwamba vitu zitapanda bei, kumaanisha mkulima kufanya ukulima itakuwa vigumu kwake, na wakati chakula inakosekana katika nchi, maisha yanakuwa ngumu. Kenya president angeangalia chakula ikuwe kitu ya kwanza kupatikana. Chakula ikipatikana, mambo mengine yote inakuwa rahisi. Pesa, unaweza kuwa na pesa, lakini kama hakuna chakula utafanya nini? Hiyo pesa iwezi igeuze ikuwe chakula. Kwa hivyo ningeomba bwana president kama angeweza kusikia bei ya hiyo ya agriculture, hiyo budget ya agriculture, angejaribu sana vitu ziwe angalau pesa ya kuwa allocated mzuri, ili wakulima wafanye ukulima. Nchi zingine za East Africa ambao wasema kwamba tuko juu yao ni kwa sababu wao walizingatia kilimo, wao wanafanya ukulima. Sisi kama hapa Kakamega chakula yetu mingi tunatoa Uganda. Tunatoa Uganda kwa sababu gani? Uganda wao wamejipanga katika ukulima, hata ingawaje maisha yao yako chini, lakini hao wanaleta chakula, chakula inapatikana. Kwa hivyo Kenya tuko na mashamba, tuko na hali ya anga mzuri. Ningependa sana kuomba hiyo allocation budget ya agriculture ichunguzwe tena. Asante.
Sawa sawa kaka, naomba usonge na wewe kidogo, nawe tueleze wewe nawe kauli yako ni ipi haswa wakati huu?
Kwa majina naitwa Simon Lijodi na ningependa kuongelea kuhusu bajeti ya leo. Bajeti ya mwaka huu imekuwa juu sana kwa sababu ni 4.8 trillion, ambao ni pesa mingi sana kwa Mkenya wa kawaida, ni mzigo kwake. Na ingelikuwa vizuri kama rais wangekaa hata na opposition, because opposition walikuwa wametoa alternative, walikuwa wamesema kwamba hii ingekuwa reduced into 4.3 trillion. Hiyo nilikuwa kwa sababu vitu vyenye vimeongelewa kwa budget vinajirudia na ni mtu mmoja. Tunaona kama allocation ya president amewekewa pesa mingi, unapata vitu kama hii mambo kama hii ya usafiri, vitu mingi president ametengewa pesa mingi na inajirudia. Sasa ingelikuwa mtu wangekaa pamoja wasikizane na wakate, kama ingekuwa 4.3 trillion ambao Wakenya wangesaidia. Na kuna wakati ningelipenda kuambia kama rais, kwa sababu wakati wanaenda kukopa pesa huwa inatangazwa kwamba anaenda kukopa kiasi fulani, lakini wakati wanalipa pesa haijawahi tangazwa. Unapata kwamba deni linaendelea kusonga juu, kwa sababu Kenya kama saa hii tunaelekea 13 trillion, si ndio, zenye tunadaiwa, lakini unapata matumizi ambayo tunatumikia ni pesa mingi sana, ambayo tungejitahidi hata kama tungelipa deni ingekuwa saa hii limepungua. Lakini sasa sisi inakuwa ni mzigo mkubwa kwa Mkenya. Unaona kama saa hii biashara, wana biashara wauzi, hakuna circulation ya pesa kwa wananchi. Unapata watu wanaangalia vitu wanatamaa kununua, lakini hawawezi nunua kwa sababu hawana pesa mfukoni,
Sasa kwako hakuna kitu chochote ambacho umeona katika bajeti ambacho kinamfaa Mkenya wa kawaida?
hakuna chochote. Unapata hii kitu ambayo wameweka hapo, unaona kama wameongelea mambo housing, unaona pesa zimetengewa kwa hiyo budget ya housing, na unapata huku Wakenya wangali wanakatwa pesa. Unapata hiyo imetengewa pesa hapo inafanya kazi gani? Kwa sababu tangu Ruto aanze kujenga manyumba, yeye angetuambia kwamba pesa ngapi amecollect up to now, because amekuwa akilipisha watu, wameanza kuwa aseme hiyo pesa tumeona hivi, tunaanza tulipeko deni kidogo kidogo.
Sasa naomba niruhusu kidogo tu niweze kuongea na Mkenya mmoja. Naomba usogee kidogo kaka, kwa ufupi tueleze nawe kauli yako ni ipi kabla tujapeana.
Mimi kwa majina naitwa Isaac Uro. Hii bajeti ambayo serikali imetoa hii tunahofia sana, inatupatia uoga kwa sababu ni kitu tumechoka nayo, kwa sababu ni kitu ambacho tunafanyiwa budget lakini hatuoni hata kwa manufaa kwa mwananchi wa kawaida. Unaweza kuta kwamba kama pesa ambazo zinatengewa county, corruption imejaa, kwa sababu hizo ni pesa ambazo zinaingia kwa mifuko ya watu. Kuna watu ambayo wako wanaitwa middlemen, watu ambao wako katikati wa brokers ambayo wanakula hizo pesa, wanatumia watu wadogo kunyanyasa wengine wakitumia hiyo majina, lakini pesa zinaenda kwa mifuko yao.
Corruption. Sawa sawa kaka, naomba tutazungumza na wewe baadaye kidogo. So actually those are some of the things that have been raised by Kenyans here in Kakamega County. One of them, of course, being the price, the fuel price. And of course, now the last speaker just talked of corruption. But all and above all, they really want to ensure, the government to ensure that they strengthen the agricultural sector. Of course, many of people in this region are Farmers, and so they will really wish the government to be able to ensure they cushion farmers as well as traders in this county and country to ensure that actually whatever they are doing in terms of trade is profitable. And now for now, from Kakamega County 037, we have to take it to Clement Masombo, my colleague. If you can take us through what is happening in your region and the expectation, of course, of the budget reading today.
Well, thank you so much, Violet from Kakamega.